Mama, hapa ni hospitali mama, jaribu kupunguza sauti, kuna wagonjwa wengi hapa wenye matatizo ya pressure. Na jambo kama hili, Dr. Ima, jambo kama hili alihitaji kulia. Kubwa inatakiwa muenee karibu, mumuhendo, mulichokuwa na uwezo nacho munaweza kumpatia ili mradi ajisikie faraja. Na hata hivyo mama, punguza kulia, kwa sababu wewe ukiwa na huzuni kiasi hicho, mgonjwa akikuona hivyo mtamtia mashakani. Hahitaji muonekane, najua inawauma na najua inauma, lakini hahitaji muwe vitu kama hivyo. Kubwa tutamwanzisha dozi na taratibu. Dokta, unafahamu utakuwa unamleta hapa mara kwa mara au anapata tiba na mambo mengine yatafuata. Alafu nitaka nikuulize kitu kimoja. Unamwona ni binti mdogo, sijaelewa mpaka imetokea hivi. Tatizo ni nini zaidi?
Ni uzembe wetu daktari.
What? Uzembe? Unamaanisha nini?
Nasema ni uzembe kwa sababu nilithamini sana kazi, nikawa busy mno, nikasahau malezi ya mtoto.
Oh my God. Dokta, professional mkubwa namna hiyo unakuwa mzembe. Unakubali kabisa kusema ni uzembe. Unakuwa busy, unamsahau mtoto.
Tabduli, kae tukijua tu kwamba majuto ni mjukuu.
Eh? Unaona kabisa tunapewa shift. What the meaning of shift? I mean kwamba unapopata muda wa kurudi nyumbani ndio muda wa kukaa na familia yako karibu, nikimaanisha pamoja na mtoto wako.
Ni kweli, na mimi siwezi kukataa kwamba sijafanya uzembe. Huu ni uzembe mkubwa sana ambao unanivutia katika maisha yangu yote. Ninajuta, lakini pia nawaasa hata wazazi wenzangu, kwa sababu hili ni fundisho kwangu na kwa wengine. Kazi ni kitu kidogo sana, lakini kimenifanya mimi nigharimu maisha ya mtoto wangu yote. Sikutegemea kama mtoto wangu atakuwa hivi miaka 9. Inauma daktari, inauma.
Pole sana.
Inauma.
Pole sana, pole sana.
Lakini sina jinsi.
Pole sana. Pole sana dokta.
Acha tujitahidi kufuata ushauri, lakini ndani ya nafsi yangu sijui kama nitakuja kusahau, kwa sababu sioni faida ya mimi kuwa busy na kazi.
Pole sana.
Sioni faida ya mapato ambayo nayapata kwa mwezi na kila siku. Sioni. Nitakuja kuishia wapi? Niuguze mgonjwa miaka yote?
Pole sana.
Mke wangu, maji yamekwisha mwagika, hayazoleki. Uzembe wetu umetufanya tupate hasara ya maisha. Kitu kinauma sana, lakini tafadhali vumilia, sababu hatuna jinsi.